Ukitazama mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya Simba na Azam FC, kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, vyovyote ilivyo ulivyoipokea wewe, Simba ndio mnaenda kupambana nao kwenye hatua ya fainali. Wewe unazungumziaje kwanza kupambana na Simba?
Naona ni kawaida kwa sababu Simba tunacheza ligi moja na hii tunakutana nao ni finali. Kwa hiyo kama finali itachezwa kifinali. Yeah.
Na kwenu nyie kitendo cha kukutana na Simba kinaweza kikawa kina uzito gani compared to kama mngekutana na Azam?
Hii sio ajali bwana. Huu mpira hata angekuja Azam, angekuja Simba, angekuja Yanga, finali tutacheza naye tu. Kwa hiyo hamna kitu cha kushtuka kikubwa, kawaida tu tutapambana.
Na wewe sasa fainali, kwa uzoefu wako fainali wewe unaizungumzia, unadhani utakuwa mchezo wa aina gani?
Finali huwa inakuwa ngumu na inakuwa na tension kubwa, lakini itachezwa kifinali kwa sababu Mtibwa sio timu ambayo haijawahi kucheza finali, ishacheza finali nyingi tu za mashindano mengi tu. Yeah.
Katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza Mtibwa walionekana kutengeneza nafasi nyingi, lakini hawakufanikiwa kupata goli mapema. Na hali hiyo imetokea tena kwa Simba leo, kwa maana hizi timu mbili zimeonyesha mchezo wa aina moja, mnashambulia sana lakini kuconvert kupata magoli imekuwa ni changamoto. Wewe jambo hili unaweza ukalizungumziaje?
Nafikiri hiyo kwa upande wa walimu sasa, walimu kama watakuwa wameliona hilo, kama wewe umeliona, basi nafikiri hata walimu watakuwa wameliona na wanalifanyia kazi. Kwa nafikiri finali itakuwa nzuri na ya kuvutia.
Kombe linaelekea wapi?
Mtibwa Sugar hiyo. Michuano ni mizuri na ni migumu, na kama sasa hivi ilivyokuwa inachezwa kwa mfumo huu kidogo ndio maana umeona kama kuna ugumu, lakini nafikiri twende tukapambane Jumatatu inshallah.
Kwa wanamtibwa kuelekea fainali,
Unasema
wanamtibwa kuelekea fainali sasa.
shangwe tu, tuje kwa wingi, tujiandae kunyanyua kombe letu inshallah.
Kila la heri.